Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiendelea na mazungumzo yetu ambayo tulianzia kuhusiana na masuala ya matatizo ambayo yanatupata katika ndoa zetu, na tulieleza jinsi mashehe ambao walijaribu kufanya tafiti za jambo hili na kiasi ambacho walifikia, na tunapenda kuzungumzia result ambazo zilipatikana baada ya watu kuona tatizo hili liko ukubwa kiasi gani. Ndugu zangu, yapo mambo mengi sana ambayo yalionekana ni matatizo makubwa ambayo yanasababisha uharibifu katika ndoa, lakini tutajaribu kuyazungumza machache ambayo yanaweza yakatusaidia upande mmoja ili kurekebisha pale ambapo tunakosea. Ndugu zangu, mashehe wetu walieleza kwamba katika mambo ambayo yanaleta mtafaruku katika ndoa, uharibifu katika ndoa ni mambo takriban manne matano. Lakini jambo la kwanza ambalo walilizungumzia ni kukosekana kwa dini katika kuoana, watu wanaoana bila ya dini. Lakini jambo la pili ambalo wanalizungumza mashehe ni kukosekana kwa madarasa ya ndoa ambayo ni madhubuti, ambayo yanazungumzia mambo haya kwa kina ili watu wapate kufahamu. Utaona mara nyingi sana madarasa ya ndoa yanazungumzwa katika harusi katika kipindi kifupi sana ambacho watu wengi hawapati faida. Lakini jambo jingine walilolizungumzia mashehe ni kukosa kuzifahamu haki za ndoa. Kuna haki za ndoa kwa wanaume na wanawake ambao kila mmoja katika hii anatakiwa afahamu. Zipo haki tatu katika ndoa: haki ya mwanamume kumfanyia mke wake, haki ya mwanamke kumfanyia mume wake, na haki za watu kushirikiana. Hivi ni vitu ambavyo lazima watu wavifahamu. Lakini pamoja na hilo pia mashehe wanasema katika moja ya jambo ambalo linaleta uharibifu wa ndoa ni watu kuwa na mahusiano kabla ya ndoa. Sasa hivi imekuwa ni jambo la kawaida kuona kwamba watu wanakuwa na maingiliano ya kimazungumzo au hata ya kijimai kabla ya ndoa. Lakini jambo la mwisho ambalo tutalizungumza ni kutokufahamu sababu za watu kuoana. Mara nyingi utaona mume au mke wanaoana lakini bila kufahamu sababu za ndoa. Kwa hiyo tutayachambua mambo haya kwa kipindi ambacho tutakuwa tunapata nafasi ya kuzungumza. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.